Mimi ningeuliza hata rais kama ingewezekana. Tunapambana na ugonjwa wa corona, lakini unaona Raila Odinga, Murathe na hao wengine wote wameingia kwa gari moja, ndio wao mpaka kwa ule mganga mkubwa, watu wa 70 plus. Kama watu wa 70 plus hawaogopi corona, hii corona kweli iko? Hii ndio swali tunauliza, na kuna maswali mingi sana tutauliza kuhusu hii corona. Hatutaki tufike hapo, lakini kuna maswali mengi sana tutauliza kuhusu hii corona. Lakini mimi nataka niombe Wakristo wote waombe Mwenyezi Mungu, mupige magoti kwa manyumba zenu, kwa sababu wamesema hatutaenda kanisa tena. Lakini kama ingewezekana, kama ingekuwa mimi, makanisa ingefunguliwa. Sisi ni wacha Mungu. Italy ndio wakapata shida ya corona kubwa, ni kwa sababu Italy walitana makanisa zao zikakuwa ba na zikakuwa mambo zingine mengi. Lakini kwa sababu ya hii heshima tu tuwapatie, lakini hao watapeli, wakora wa Kenya hii, wakora wakubwa, waisi wakubwa wa Kenya, wenye wanaongeanga kila siku wanajifanyanga kama hawa ni malaika. Uzuri wa Kenya wamerefuka sana. Wanatuambia ati ho tunapambana na corona, na wanapambana mambo mengine ya siasa upande hii, wanapanga ingine pande hii, mshindwe. Na very soon kuna maneno tutawaambia. Na msifikiri hii nchi ni lazima ati mtu mmoja mtu aendeshe ama lazima. Hata mimi sio lazima niwe mjumbe. Huyu Didmus sio lazima awe mjumbe. William Ruto sio lazima awe rais. Lakini lazima tupeleke nchi in a very good direction na tuambie watu wetu ukweli. Hii utapeli na ukora ya watu wachache na kujifanya hapa ati yo tunapanga. Mnapanga nini? Bila mwananchi mimi singekuwa mjumbe. Bila mwananchi William Ruto na Uhuru Kenyatta wangekuwa penye wako. Lakini akina Murathe watu hawana kiti yoyote, hawakuchaguliwa na mtu. Wanaongea, wanajaza mandazi kwa mdomo, wanaongea ni kama na kiburi mingi sana. Ndio tuwaeleze wewe Murathe, wewe umbwa Murathe, tutataka tujue hii umbwa Murathe ni ya nani. Na tutasema very soon. Hiyo mwache kutuda, msifikiri sisi ni wajinga na msifikiri wa Kenya ni wajinga. Hata sasa walikuwa wanataka kutumia corona ati wabadilishe chama. Ati bado corona, na kwa sababu watu wanajua ati holiday. Hiyo ujinga mtawacha bwana. Tuko rada. Hata kama tuko kwa manyumba zetu, lakini tuko rada. Na leo tunangoja uamuzi, kesho tutajua what is next.